Naona una enjoy.
Kabisa.
Mimi nadhani tusogee kidogo pembeni tuweze kupiga story. Naona tutakuwa tunawadisturb kidogo, watu waendelea kuenjoy.
Sasa sasa sifanye interview, Baba Levo anafanya interview kwa niaba yangu, anakuja. Kwa hiyo tulieni.
Hapana, na swali langu ni kwamba umekuwa ukiwasupport sana. Tunakumbuka last time tulimuona Test Chocolate, tulienda kumsupport na ukasema wewe unamshauri baadhi ya vitu, lakini pia leo upo kwa Karen Simba. Atuambie ukaribu wako na Karen Simba na ushauri kibiashara zaidi.
Mimi Karen Simba namjua siku nyingi sana akiwa anasoma Dodoma, lakini hatukuwa karibu. Lakini sasa hizi nimemfahamu kwa sababu ni mteja wetu, anatuunga sana mkono, lakini pia mimi nimekuwa nikiangalia kazi zake. Amekuwa artist mzuri, actress. Kwa hiyo kitendo cha kuja hapa tunakuja kumsupport kwa sababu tulishasema lazima tukubaliane, unapomkomboa mwanamke unakuwa umeikomboa jamii, unapomsaidia mwanamke unakuwa umeisaidia jamii. Kwa hiyo tumekuja kumsupport kama mwanamke kijana aliyeamua kujaribu, na tutamsaidia kwenye ushauri, tutamsaidia kwenye vitu vingi, na pia tutakuwa wateja wake.
Okay, sawa. Maswali yanaweza kuwa ni mengi sana. Vunja Bei anajitokeza kwa wafanyabiashara zaidi wa kike. Hatujawahi kumuona kwa wafanyabiashara wa kiume akienda kuwasupport. Unaweza ukamjibu nini mtu wa namna hii?
Atakuwa anaweza kuwa yuko right kwa sababu tuna empower zaidi wanawake, tunawawezesha zaidi wanawake. Lakini mimi nimekuwa ni mtu ambaye na support pande zote. Kama unakumbuka, support niliyotoa kwa Whozu ilikuwa kubwa sana. Support niliyotoa kwa Fabo ilikuwepo, ilikuwa kubwa, Fabulous Perfume kubwa sana. Nilikuwepo, tulimsupport na alienda. Lichi Mitindo alifungua duka, nilikuwepo na wewe ulikuwepo ukaona. Baada hapo akafungua Wolper, nilikuwepo tukamsupport. Baada hapo akaja akafungua Tesi, aka introduce products zake, nilikuwepo. Leo Karen Simba nipo. Na tunaenda kufungua wiki ijayo duka la Jackie Blinga, kijana wetu wa Too Much Money, nitakuwepo. Baada ya hapo Big Too Much Money anafungua duka lake jipya Arusha, nitakuwepo. Kwa hiyo mimi na support watu wote. Yeah.
Kitu gani cha special ambacho umekiona kwa Karen Simba leo kwenye liquor store yake?
Cha kwanza katika kitu amepatia kuliko vyote, unapoanza kufanya biashara, kitu cha kwanza huwa ni location. Eneo unalochagua kwa ajili ya biashara. Nature ya biashara aliyoichagua ni sehemu, ni biashara ambayo watu wanataka kuchill, wanywe, wanunue take away, waondoke. Ni sehemu ambayo inafikika, ni katikati ya mji, ni sehemu ambayo ina parking, ni sehemu inayoonekana, amefanya deco nzuri. Kwa hiyo kwenye location na layout ya duka ya liquor store imekaa vizuri. Mimi naamini atafanya vizuri sana. Chukua maneno yangu. Mimi huwa ni mwalimu wa vijana wenzangu wengi.
Nimechukua hayo.
Utaniambia baada ya miezi kadhaa kama atapata mentor mzuri, kwa sababu unajua kufungua biashara ukapata wateja ni kitu cha kawaida, lakini kumaintain huwa ndio ngumu, na ndio watu wanapofail. Hata ukija kwa wasanii wetu wa muziki tunawasaidia vijana wenye vipaji. Kutoa hit song kwa mara ya kwanza ukatoboa ni kawaida, kumaintain ukawa kama leo walivyo wasanii wakubwa, leo unatoa hit song, hit song, hit song, hit song, kurudia ni ngumu. Kwa hiyo Karen amepata idea nzuri, amepata wazo zuri, amefanya kitu kikubwa kwa msichana. Karen sidhani kama anafika miaka 23. Kwa umri wake kufanya kitu kama hiki ni kikubwa sana. Kwa hiyo naamini anatakiwa apate mentorship nzuri, atafanya kitu kikubwa sana.
Okay.
Na hii inatakiwa ikawe ni chachu au nasema rai yangu kwa waigizaji, wasanii, wanamichezo wote, unapokuwa na kazi yako ya sanaa, ni vyema ukawa na jambo pembeni ambalo litakuwa linakuingizia fedha yako, inakuingizia fedha zako zingine nje ya zile unazozipata kwenye sanaa. Unajitengenezea muscles, financial muscles. Nimeangalia Karen kwenye sanaa yake bado ni mdogo, hajawa mkubwa sana. Sasa anapokuwa ana kazi nyingine itakuwa muingizia kipato, itakuwa ni rahisi sana kwake kutengeneza value. Watu wengi wanaharibu value zao kwenye sanaa kwa sababu wanakuwa na maisha magumu. Hana hela ya kula, anaambiwa kuna kazi ya 300,000, inabidi aende. Lakini unapokuwa na hela ya kula, unajua kodi yako na mambo yako mengine yako sawa, ukaitiwa kazi ambayo unaamini sio bei yako, unakataa. Ndipo unapoanza kutengeneza value ya kwako. Yeah.